Ya makabidhiano ya bweni la wasichana ambalo limejengwa kwa ufadhili wa shirika la Good Neighbors Tanzania. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametukutanisha hapa. Lakini kipekee nitoe shukrani zangu za dhati kwa wenzetu hawa wa shirika la Good Neighbors Tanzania kwa kuweza kutenga sehemu ya muda wao, lakini sehemu ya rasilimali zao na kuhakikisha kwamba wanaunga mkono juhudi ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mwanamama shupavu, mwanamama jasiri, amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama, na si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye kwa nafasi yake mimi ninamwakilisha kwenye wilaya ya Ileje, lakini kwa sasa na kaimu wilaya ya Mbozi. Mheshimiwa Rais katika vipaumbele vyake vya elimu ni pamoja na kuhakikisha kwamba elimu inainuka kwa maana ya kuboresha miundombinu ya upatikanaji wa elimu, lakini vile vile kuwapa fursa watoto wa kike. Kwa hiyo nyinyi wenzetu wa shirika la Good Neighbors mmeitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira bora, mazingira wezeshi ya upatikanaji wa elimu hususani kwa mtoto wa kike. Hongereni sana, ninawashukuru sana. Lakini vile vile tumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ametuamini sisi viongozi, na kwa kushirikiana wote kwa pamoja tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha amani na usalama unatengemaa ili kuweza kupata fursa mashirika ya serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali yanaweza kufanya kazi yake ipasavyo. Naamini kwa kazi ambayo mmeifanya mmepata ushirikiano mkubwa kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya kama mlivyozungumza, kupitia ofisi ya mkurugenzi, lakini mheshimiwa diwani pamoja na ofisi yake ya kata, ofisi zetu za vijiji na vitongoji. Yote haya ni matunda ya serikali yetu ya awamu ya sita katika kuunga pia juhudi za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha kwamba swala zima la ulinzi na swala zima la usalama linaendelea kuimarika ili shughuli za maendeleo ziendelee kufanyika ikiwemo masuala ya uwekezaji. Lakini vile vile nichukue fursa hii kumpongeza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu ya wilaya ya Mbozi kwa kuweza kutoa ushirikiano mkubwa sana wa kuhakikisha ili bweni linasimama chini ya idara ya elimu ambayo ipo chini ya afisa elimu, kwa leo anamwakilisha mkurugenzi. Hongera sana afisa elimu, kazi yako kubwa na nzuri imeonekana kwa sababu hili jambo liko kwenye idara yako. Kama ungekuwa una sita sita usingetoa ushirikiano, kungekuwa na kona kona, leo tusingekutana hapa katika kukabidhiwa hilo bweni. Umetumia nafasi yako vyema, ninakupongeza sana. Lakini vile vile nikupongeze Mheshimiwa Diwani, lakini vile vile nikushukuru kwa sababu wewe kama mwananchi namba moja, kama mwakilishi wa wananchi, mengi hapa umezungumza, ni namna gani ambavyo unavyoguswa, ni namna gani ambavyo unavyofuatilia, lakini umekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba ili bweni linasimama, katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaotakiwa kuja shule wanakuja, lakini pia katika kuhakikisha hata vile vijiji vingine ambavyo vina changamoto, basi zile changamoto zinatatulika. Umetuthibitishia pia pamoja na hili bweni ambalo limepatikana, kuna vyumba vitatu vya madarasa vimetolewa katika shule tatu za msingi. Zote hizo ni jitihada zako kaka yangu Mheshimiwa Gilbert Fundi Mwashilindi. Hongera sana, ninakupongeza sana tena sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza Wanambinzo. Mmefanya kazi kubwa, mmefanya kazi nzuri katika kuhakikisha kwamba ili bweni linasimama.
Wenzetu hawa, ili shirika ambalo limetufadhili, kama msingewakaribisha, kama msingewapokea, kama msingetoa elimu, kama msingetoa ushirikiano, naamini kwamba hilo bweni lisingesimama. Ikiwemo nguvu ya wananchi, mchanga, mawe, kokoto na vifaa mbalimbali ambavyo vinapatikana kwenye maeneo yetu tunayoishi. Nyinyi wananchi mlikuwa mstari wa mbele katika kutoa ushirikiano mkubwa kuhusiana na usimamizi wa hili jengo la bweni ambalo leo tutakabidhiwa. Hongereni sana na wapongeza sana wananchi na wanambizo, lakini endelee kuwaomba msichoke na wala msiache katika kuendelea kutoa ushirikiano, kwa sababu mwisho wa siku matunda haya yanakuja kufaidika watoto wetu ambao sisi ndio tuliowazaa. Nambizo oye! Nambizo safi! Nambizo juu! Ndugu zangu wana Good Neighbors, naendelea kuwapongeza kwa kazi nzuri na kubwa mlioifanya. Tuna mashirika mengi sana kwenye wilaya yetu ya Mbozi ambayo ina shule 52, ina kata 29, ina tarafa 4, ina vijiji 121, ina vitongoji 666. Hayo mashirika yapo, kazi zinaendelea, na kaimu mkurugenzi hapa amethibitisha na mashirika ameyataja, kazi zinaendelea. Lakini wenzetu mmekuwa kama leading agent, mmekuwa mstari wa mbele kugusa kwenye maeneo mengi tofauti tofauti kwa wakati mmoja. Mmesema pamoja na kwamba leo mtatukabidhi bweni ambalo mmelijenga lenye gharama shilingi milioni 157,142,000 na shilingi 240. Lakini pia kuna shughuli za kiafya mmeendelea kufadhili, ikiwemo kuwapatia bima za afya NHIF na CHF. Mmesema hapa, lakini mafunzo kwa walimu mmezungumza hapa, masuala ya haki za watoto wa kike mmeweza kuzungumza hapa. Ina maana mmeweza kufanya kazi kubwa sana kwenye wilaya yetu ya Mbozi, na wapongeza sana sana sana. Lakini pia niwapongeze pamoja na kwamba mmeweza kutujengea hilo jengo la bweni lenye takribani ya shilingi milioni 157, lakini vile vile mmeweza kutengeneza kisima kirefu na mmeweza kufanya wiring za umeme ili maisha yaweze kuendelea na kuwe na wepesi kwa watoto wetu wanapokuwa kwenye mazingira haya ya shule. Nawapongeza sana, ninawashukuru sana. Lakini kubwa, mmetuthibitishia kwamba sasa ukimwelimisha mwanamke umeielimisha jamii, kwa maana hilo bweni ni la watoto wa kike. Upatikanaji wa bweni hili, kuna mambo mengi sana yatakuwa yametusaidia kuwaokoa hawa watoto wa kike katika ukuaji wa watoto, wawe wa kike wawe wa kiume, wote wanapitia changamoto mbalimbali, kwa sababu hata hawa watoto wa kiume siku hizi nao ni changamoto, na tulikuwa tumejikita sana katika kuwalinda watoto wa kike, tunawasahau hawa watoto wa kiume. Changamoto za watoto wa kike siku hizi, za watoto wa kiume siku hizi yameingia mambo ya ushoga, na kuna wengine wanaigaiga mambo ya ushoga. Kwa hiyo niwaombe watoto wa kiume msikubali kuingia kwenye mambo hayo ya ushoga. Nyinyi ni watoto wa kiume, tunategemea baadaye muwe nguvu kazi ya taifa, lakini tunategemea baadaye muwe baba, muwe wazazi, mpate familia zenu, mje mtoe watoto. Lakini mkiingia kwenye mambo hayo yalioingia siku hizi ya ushoga, mtaharibikiwa. Lakini changamoto kubwa ipo kwa watoto wa kike. Watoto wa kike wanakumbwa na vishawishi vingi sana, na nimesikia hapa kwamba wanatembea mwendo mrefu kuanzia kilomita 10, 15, 20 mpaka 25 kutoka kijijini mpaka kuja kufika hapa shuleni. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini kupitia bweni hili nina imani kubwa sana tutafanikiwa Kuwalinda watoto wetu wa kike na mwisho wa siku waweze kutimiza ndoto zao. Itatusaidia kupunguza mimba za utotoni, kwa sababu wanapopita pita hapa mitaani kuna wabakaji, huko barabarani kuna wabakaji, lakini pia kuna wenye bodaboda wanazunguka zunguka, wanawapa lifti, mwisho wa kuwapa lifti wanawapa chipsi. Watoto wanafurahia chipsi bila kujua kwamba zile chipsi vile ni viazi. Wazazi wao wanalima nyumbani, viazi vipo, lakini kwa sababu vinaitwa chipsi basi wanaingia huko, siku mbili wamepata mimba. Lakini kwa bweni hili tunaamini watoto wa kike hawatokuwa na fursa ya kupita njiani huko mabarabarani na kuweza kupata vishawishi. Hata hizi ndoa za utotoni na zenyewe tutakuwa tumezipunguza, magonjwa tutakuwa tumeyapunguza, lakini utoro na uchelewaji pia utakuwa tumeupunguza. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanafunzi, haya mabweni yamejengwa kwa ajili yenu. Bweni hilo litachukua takriban watoto 80, ni wengi sana. Kwa hiyo tutumie hiyo fursa ya bweni katika kuhakikisha tunaondokana na changamoto zote zile ambazo tungeweza kuzipata pale ambapo tunajikuta tunatembea mwendo mrefu barabarani na kujikuta tunaingia kwenye vishawishi. Na ningetamani mniahidi kwamba mtasoma na kuweza kufikia ndoto zenu, kwa sababu tunahitaji kuwapata walimu kutoka kwenu, tunahitaji tuwapate wanahabari kutoka kwenu, manesi, wanasheria, tuwapate madiwani, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na hata marais tunawahitaji kutoka kwenu. Kwa hiyo ni vyema mkahakikisha kwamba mnasoma kwa bidii na kuepuka changamoto, kwa sababu sisi tumeshabahatika tayari, tumeshafanikiwa kuweza kupata hilo bweni. Nambizo oye! Ndugu zangu wananchi na wazazi wote mliopo hapa, nipende kutoa wito lakini vile vile kutoa msisitizo. Kwanza kwa wale watoto ambao mpaka sasa hivi bado hawajaripoti, ninaomba waripoti mara moja. Wanafunzi wa form 1, mnawafahamu wenzenu ambao wamechaguliwa kuja kwenye shule hii na hata shule zingine. Kwa kama mnawaona huko mtaani, hebu tupeni taarifa, lakini pia washaurini wenzenu, muonyeshe umuhimu wa shule, waambieni waje shule. Wazazi, msikubali kuwaacha watoto wenu ambao wamefanikiwa kupata hii fursa mkaipoteza. Miaka ya nyuma shule zilikuwa zinahesabika. Wilaya unakuta kuna shule moja tu ya sekondari. Watoto wanamaliza darasa la 7 wanachaguliwa 4, wanachaguliwa 5, wamezidi 7. Waliobaki wote wanaishia darasa la 7. Lakini serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan haijawahi kumwacha mtoto. Watoto wote wakimaliza darasa la 7 wanaendelea na sekondari. Na serikali inajitahidi kuendelea kuweka miundo mbinu kuhakikisha kwamba watoto hawa wanasoma. Kwa hiyo wazazi tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanafunzi wote ambao wamechaguliwa kuingia kidato cha kwanza wanaripoti. Mtendaji wa kata Mheshimiwa Diwani amesema umefanya kazi nzuri, na mimi nakupongeza kwa kufanya kazi nzuri. Usichoke, endelea kupambana kuhakikisha hao wanafunzi waliobaki wanarudi katika kuripoti shuleni. Wazazi, niendelee kuwaomba, mmefanya kazi kubwa, mchango wenu katika kuhakikisha bweni limesimama, lakini tumeelewa maelezo ya kaimu mkurugenzi wa Good Neighbors kwa kazi aliyoifanya imefikia hapo ilipofikia. Waswahili wanasema ukishikwa shikamana. Mtu akikubeba, hebu jikaze, ukijiachia atakudondosha. Kwa hiyo wenzetu tayari wameshapiga hatua kwenye hilo, lilobaki ni la kwetu sisi wananchi ambao watoto wetu wako hapa. Mwenyekiti wa kijiji upo? Mtendaji wa kijiji upo?
Serikali ya kijiji hipo, serikali ya kijiji na uongozi wa kata chini ya mheshimiwa diwani, kaeni kwenye vikao vyenu vya serikali ya kijiji. Kuna mkutano mkuu wa kijiji, waiteni wananchi, waambie tumepata neema, tayari tumeshajengewa bweni, bado vitanda na magodoro. Itakuwa ni aibu, itakuwa ni fedhea kubwa pale ambapo wenzetu wamefanya kazi kubwa ya kutuletea bweni, kazi ndogo iliyobaki sisi wananchi wapenda maendeleo tushindwe. Haiwezekani. Nendeni mkajipange, serikali ya kijiji chini ya mwenyekiti wa kijiji, uongozi wa kata chini ya mheshimiwa diwani na kamati yako ya maendeleo ya kata. Nendeni mkaumize vichwa pamoja na wazazi na wananchi kwa ujumla wake, kuhakikisha kwamba vitanda na magodoro vinapatikana ili sasa watoto wetu waweze kufurahia uwepo wa bweni hili. Lakini pia wenzetu waliotufadhili bweni wapate nguvu ya kuona kwamba sisi tukianza basi na wenzetu wanamalizia. Nambizo oye! Nambizo safi! Nambizo juu! Tumeelewana au niongeze sauti kidogo? Wananchi mmenielewa? Serikali ya kijiji mmenielewa? Uongozi wa kata mmenielewa? Haya, tuhakikishe watoto wetu wanalitumia hilo bweni, tusiliache badala yake wakaja kulala ndege. Ndugu zangu, kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya ya kuwafundisha watoto. Kazi kubwa hiyo, kazi ngumu. Mtoto amekuja haelewi chochote, anafundishwa what is chemistry, what is biology, what is physics na mengine yanayofanana na hayo. Sio kazi nyepesi, lakini niwaombe msichoke. Walimu tunawategemea kwa kuwapa watoto elimu, lakini pia malezi. Tunawategemea kwa malezi, tunawategemea kwa kuwapa elimu. Mna muda mwingi sana mnakaa na watoto hapa shuleni. Niwaombe sana msichoke kwa kushirikiana na wazazi. Mzazi wewe ndo mlezi wa kwanza, mwalimu ni mlezi wa pili. Tuhakikishe kwamba watoto wetu hawa tunaendelea kuwalea kwenye maadili yetu mema, maadili bora ya Kitanzania, lakini pia maadili ya Songwe na Mbozi kwa ujumla wake. Tusiwape fursa watoto hawa kuingia kwenye mitandao, maana watoto wa siku hizi wanachukua hizi hizi simu zetu hizi, wakishaingia kwenye mitandao humo wanakijua wenyewe wanachokiona humo. Jamani, niwaambie wanafunzi, mule kwenye simu kuna mambo mabaya na kuna mambo mazuri. Hata vitabu vingine vipo kwenye simu. Kwa hiyo kama utamuomba simu mzazi wako, hebu itumie ile simu kutafuta vitabu ili usome, na usianze kuifungua simu na kwenda kwenye mambo ya ngono, kwenye mambo ya uasherati, kwenye mambo ya kipuuzi. Acheni. Taifa linawategemea sana, nilisema na narudia kusema. Lakini pia jamii inawategemea. Wewe mtoto uko hapa unasoma, pale kijijini wanajua mtoto fulani anasoma, wanaamini kesho na siku kwenye kijiji chetu tutampata nesi, tutampata dokta, tutampata mwanasheria, tutampata injinia. Tusiwakatishe tamaa wanakijiji, lakini pia tusiwaumize wazazi wetu. Wazazi wanajitahidi kwa wajibu wao. Wanafunzi mmependeza, mmevaa sare zenu vizuri. Wazazi wanajitahidi kuwanunulia mikoba, viatu, soksi, madaftari. Alafu kesho na kesho kutwa mtoto anaonekana yuko mtaani anavuta bangi, anatumia madawa ya kulevya. Mtoto wa kike tayari ana ujauzito. Hebu mfikirie huyu mzazi wako, wewe mtoto, ungekuwa wewe ndo mama mwanao anakufanyia hivyo, ungejisikiaje? Hayo mambo mengine acheni, hayawahusu, mtayakuta muda ukifika. Kila muda, kila kitu na wakati wake. Kwa sasa hivi nyinyi wakati wenu ni kusoma, na ndio maana serikali inawahangaikia nyinyi, viongozi wanawahangaikia nyinyi, mashirika sio ya serikali yanawahangaikia nyinyi. Leo hii Tumetenga shughuli zingine zote tumeziacha, tumekuja hapa kwa ajili yenu. Bweni limejengwa kwa ajili yenu. Mheshimiwa diwani hapa anaendelea kuomba kwa ajili yenu, alafu kesho na kesho kutwa ndoto zenu ziishie katikati, hamtatutendea haki. Kwa niwaombe watoto muendelee kusoma, wazazi muendelee kutimiza wajibu na majukumu yenu kwa watoto, lakini mtoe ushirikiano mkubwa sana kwa walimu. Walimu pamoja na kwamba na kazi ya kufundisha, lakini wana kazi ya ulezi. Tuwape ushirikiano, mwisho wa siku watoto hawa waweze kufikia ndoto zao. Nambizo ye! Nambizo safi! Nambizo juu! Ndugu zangu wananchi mliopo hapa wote, mimi nimalizie kwa kuwashukuru tena Good Neighbors Tanzania. Hawa leo ndio wametukutanisha kwa kazi yao kubwa na nzuri iliyogusa mioyo yetu, lakini kazi ambayo ilipaswa ifanywe na serikali, kwa kuwa wao ni sehemu ya wadau wa maendeleo, wameisaidia serikali katika kuhakikisha kwamba ili bweni linasimama. Katika maelekezo niliyoyatoa kwenye uongozi wa kijiji, kwenye serikali ya kijiji na uongozi wa kata, nimalizie kwa kutoa maelekezo kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mbozi kuhakikisha haya niliyoelekeza yanafanyiwa kazi. Mwisho wa siku watoto hawa wapate mabweni, wapate vitanda na magodoro ili hayo mabweni yaweze kutumika mara moja. Kwa kufanya haya tutaendelea kuwaonyesha wenzetu wa Neighborhood, mlianza tumemalizia, sasa tunaomba muanze kingine, tutamalizia vile vile. Good Neighbors oye! Good Neighbors safi! Jamani, hii tunu, hilo bweni ni tunu, tulitunze. Hii tunu ambayo tumeipata tuitunze. Kuna wenzetu bado hawajafikiwa na hatujui lini wanaweza kufikiwa na wao kuweza kupata bweni, lakini sisi tayari tumeshaanza kufikiwa. Kama tutapata bweni, maana yake itakuwa ni la awamu ya pili, lakini tayari tumeshaweza kupata. Kwa hiyo hii tunu niwaombe tuitunze, lakini pia niendelee kuwaomba wazazi msichoke kuchangia chakula. Hivi vyakula ambavyo watoto wanakula shuleni ni haki yako wewe mzazi kumpa mtoto chakula. Kile chakula ambacho angekula nyumbani, kwa mfano Jumamosi na Jumapili si aji shule, kwani mtoto anashinda na njaa akiwa nyumbani? Anashinda na njaa? Mnakula eh? Kwa hiyo ina maana anapokuwa shuleni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kile chakula chake ambacho angekula nyumbani mletee hapa shuleni ili aweze kupata chakula, aweze kufurahia masomo kama ambavyo watoto wengine wanapofurahia masomo, na yale matirio yakae vizuri kichwani, mwisho wa siku waweze kuja kufaulu. Nawashukuru sana kwa kunipa fursa ya mimi leo kuweza kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili.